Okay, leo tunakutana na familia Zaid ikiwa inapata chakula cha usiku, ila bwana Ziad leo anakuja na mambo mawili ya kushare na familia yake. Jambo la kwanza ni kwamba leo hii anatangaza harusi itakayofanyika baada ya miezi miwili, na jambo la pili anatangaza kwamba yeye na familia yake mpya wataenda kuishi kijijini. Jambo lile linashangaza sana baba yake pamoja na mama yake Binajo. Binajo anambia kama umeamua hivyo mwanangu, hamna shida. Naye baba mtu akamuuliza vipi kuhusu kampuni, kisha akasema hivi kampuni sasa hivi ataimiliki bwana Iyad, kwani Iyad sasa hivi anaanza kuiongoza. Kisha familia ikaendelea kupata chakula cha pamoja. Sasa tukienda kwa upande wa pili bwana, nakutana na Bibi Tala. Bibi Tala anaambiwa na huyu mshikaji kwamba nimejua unachopenda sasa Tala. Sasa leo hii nataka nikupe hili eneo ili ufanye biashara yako ya kulea watoto yatima. Kwa upande wa pili bwana mdogo anaenda kumwambia kwamba Yusufu leo ndo harusi ya bibi Nur. Jambo lile linamkwaza sana Yusufu, na Yusufu anazuiwa na huyu bwana mdogo, ila Yusufu anamtishia kumuua huyu bwana mdogo, anamwambia kwamba akae mbali asimuingilie maamuzi yake. Upande wa pili bwana, hawa wawili walikuwa wanachagua chagua rangi za kupaka kwenye ile jengo la kulelea watoto yatima, lakini huyu bwana mdogo alikuwa anamwangalia sana bibie, ila mwisho wa siku bibie akaalikwa kwenye pati ya bwana mdogo aliyoandaa, kisha akaendelea kuendelea kutazama rangi za kupaka kwenye jengo lao. Sasa mwisho wa siku Yusufu akaenda hadi kwenye lile gari ambalo lilikuwa limepambwa kwa ajili ya harusi, ila aliona kwamba Ziadi anakuja, kisha akampiga Ziadi chini ya ulinzi na kuanza kumwambia Ziadi, kweli unaamua kumuua bila hata kunipa mwaliko? Lakini bwana Ziadi anamwambia sikiliza, kama unataka kuniua na hebu bunduki yako niua. Lakini wakati anaendelea kuozana bwana Iyadi aliona mchezo mzima, lakini mwisho wa siku bwana wakati anaongea ongea sana na huyu bwana mdogo alishangaa amepigwa kitu kizito huyu bwana Yusufu, na hapo ndo ikawa mwisho mwa Yusufu kupelekwa gerezani. Sasa kwa pande la pili, leo ndo siku yenyewe ya harusi, bwana bibie Nur pamoja na bwana Zaid wamependezana sana. Sasa hawa wawili Tala pamoja na huyu bwana mdogo wakiwa huku wanacheza na huku wanacheza, ni kwamba huku kapo mpya na huku kapo mpya. Huyu bibie Tala alikuwa anafurahia sana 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 kwa kwenye penzi la huyu bwana mdogo, nayo bibie Nur sasa akanacheza vibaya mno na bwana Zaid. Sasa ikafika muda kucheza kileso, yani hicho style ya kileso ni style ya Kituruki sana, kuzungusha hicho kileso, yani watu wanaruka majoka. Mwisho wa siku akabidi wafuate na mzee, na mzee naye akaanza kumrukisha majoka. Sasa baada ya miaka kadhaa kupita, huyu bwana mtoto ameshakuwa mkubwa, na huku naye yule bibie Tala ameweza kufungua kituo cha kulelea watoto yatima, huku bwana mkubwa akiwa anavutiwa sana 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 na jambo alilochukua bibie Tala. Na sasa na kwa upande wa pili, huyu dogo ambaye aliendaga nje kusoma anaikumbuka familia yake, naamua kumpigia simu babake awajulie hali, lakini nako mzee Najwa akawa anafurahia sana sana kuangalia picha pamoja ya bwana Zaid. Kwa upande wa pili tunakutana na Iyadi ambaye alikuwa anapiga picha ya pamoja au selfie ya pamoja na familia yake, huku nako bibi Nur anafurahia familia yake mpya aliyoanzisha na bwana Zaid.